Karibu tena mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho tutakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Bwana mwanadada Bi Zuhura ameweza kuweka wazi mambo mengi sana ambayo yanamuhusu yeye pamoja na mume wake Diamond Platnumz. Nadhani wewe unafahamu kama Zuchu na Diamond Platnumz wawili hawa ni wanandoa, ingawa hapo awali hawakuweza kuweka public, ilikuwa kama siri hivi, lakini baadaye tukaweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa, kwani picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinawaonyesha wawili hawa wakiweza kuoana. Kwa hiyo wawili hawa hivi sasa ni mke na mume rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini pia, kama Nasib Abdul ndiye mume halali kabisa wa bibi Zuhura. Na chini chini zinasema kwamba Zuchu bwana ni mjamzito, Zuchu ana kibeni, na hizi habari tumeweza kuzipata kupitia Baba Levo, kwa sababu Baba Levo ni mtu ambaye yupo karibu sana na bibi Zuhura, pia Diamond Platnumz na familia nzima ya WCB yupo nayo karibu sana. Kwa hiyo mambo mengi ambayo yanawahusu basi mengi anakuwa anayafahamu. Kwa Baba Levo aliweza kutuweka wazi kupitia moja interview baada ya kuweza kuuliza kwamba Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wengi sana wanadai hivyo, vipi hizo habari ni za kweli au wanazusha tu? Lakini aliweza kusema kwamba kweli Zuchu ni mjamzito, Zuchu ana kibenda na mimba Diamond Platnumz, na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua na mtoto ambaye yupo tumboni wake ni mtoto wa jinsia ya kiume. Ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kusema hivyo, ingawa Zuchu mwenyewe, mhusika mwenyewe, hakuweza kuweka wazi hilo swala lake la kuwa mjamzito. Aliweza kuuliza kwenye vyombo vya habari kwamba kweli ni mjamzito au la, au tu achana na hizo habari, lakini aliweza kusema kwamba this time siwezi kulijibia hilo swali, naomba tuliache tu. Lakini baadaye Baba Levo aliamua tu kuweka publicly, basi watu waweze kufahamu kama kweli Zuchu ni mjamzito, Zuchu ana kibende, Zuchu ana mimba Diamond Platnumz, na mtoto ambaye yupo tumboni mwake ni mtoto wa jinsia ya kiume. Lakini hakuishia hapo tu, aliweza kusema kwamba siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Na tuliweza kuona vile ambavyo Zuchu ameweza kustruggle sana, ameweza kupambania sana kuhakikisha anakuwa na Diamond Platnumz mpaka pale ambapo wameweza kufikia hii leo. Alikuwa swala ambalo ni jepesi, ilikuwa ni issue ambayo ni ngumu sana, kwa sababu alikuwa anapitia vipingamizi vingi sana kwenye yale mahusiano. Sometimes alikuwa anaitwa majina ya ajabu, anaitwa hana sura nzuri, hana shape, anaitwa king'anga, king'ang'anizi, mtu ambaye anajing'ang'aniza tu kwa Diamond Platnumz, ingawa Diamond Platnumz hampendi. Ndivyo ambavyo watu wengi walikuwa wakidai kwamba Diamond Platnumz hampendi kabisa Zuchu, ni yeye tu anajipendekeza, lakini upendo wa Diamond Platnumz kwa Zuchu haupo kabisa. Lakini Zuchu ni king'ang'anizi tu. Lakini mbaya zaidi, Zuchu alikuwa anapigwa vita na watu wa karibu, ndugu wa karibu wa Diamond Platnumz, ikiwepo Mama Dangote kama mama yake mkwe, kama mama mzazi wa Diamond Platnumz. Alikuwa ni mtu ambaye yupo mstari wa mbele kabisa kuhakikisha basi kwa gharama yote ile yale mahusiano yanashindwa kuendelea, yale mahusiano hayadumu, yale mahusiano yanavunjika. Alikuwa anafika hatua anamtamkia kauli ambazo sio nzuri sana huyu bi dada Zuhura, na kumwambia kwamba huwezi kuwa na mwanangu, huna hadhi ya kuwa na mwanangu Diamond Platnumz, huna hadhi kabisa. Alikuwa anamuona kama takataka, kama uchafu hivi, na kuweza kumtishia na kumwambia kwamba ipo siku tu utakuja kulia sana, ipo siku utakuja kuachwa, utakuja kulia sana, mimi nakushauri tu uachane na mwanangu, huwezi kuwa na mwanangu. Lakini Zuchu licha hayo yote hakuweza kugive up, hakuweza kukata tamaa. Alikuwa anaamini ipo siku atakuwa na Diamond Platnumz. Alikuwa atamkia kauli za kumdisappoint, lakini hakuwahi kuwa disappointed. Alikuwa anaamini kwamba ipo siku atakuwa na Diamond Platnumz, licha kwamba alikuwa anadharauliwa, anatukana, anaambiwa hana sura nzuri, hana shape, hana maajabu. Watu walikuwa wanajaribu kucompare na wanawake kadhaa ambao Diamond Platnumz alishakuwa nao kwenye mahusiano miaka ya nyuma kidogo, ambao kimsingi ni watu ambao physical outlook, muonekano wao wa nje ni watu ambao ni wazuri sana, Mungu ameweza kuwajalia kwa kiasi kikubwa sana. Zuchu ndiyo ni mzuri, lakini kuwafikia baadhi ya wanawake ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano miaka ya nyuma kidogo, kuwafikia sio rahisi. Ingawa Zuchu naye sio haba, sio kwamba ni mbaya, no, ni wa kawaida tuseme, lakini uzuri nadhani nafahamu kwamba uzuri tunazidiana. Ndio maana watu walikuwa wanasema kwamba Zuchu hana sura nzuri, hana shape, hana maajabu, Diamond Platnumz hawezi kuwa na mwanamke wa aina yake. Lakini Zuchu licha haya yote hakuweza kugive up, hakuweza kukata tamaa hata siku moja, na kuweza kuvumilia na kujipa subira na kujipa moyo na kujipa muda na kuamini ipo siku atakuwa na Diamond Platnumz. Na siku zote anasemaga mvumilivu hula mbivu, subira yavuta heri. Bwana, ukivumilia basi mbivu zako zitakuhusu, ukisubiri basi heri inakujia. Na wanasemaga siku zote mtafutaji huwa hachoki, ukiona amechoka basi jua ameshapata. Zuchu ni mtafutaji ambaye alikuwa anapambania moyo wake, anapambania furaha yake ya maisha yake, alikuwa anatafuta furaha ya maisha yake.
Sehemu ambayo ataweza kupata furaha. Aliweza kutafuta sana bila kuchoka na hatimaye basi akapata. Ndio maana nasemaga siku zote mtafutaji huwa achoki na subira yavuta heri. Subira yake bwana, uvumilivu wake, ustahimilivu wake umeweza kumlipa. Nasemaga siku zote subira yavuta heri, uvumilivu huwa anakula mbivu siku zote. Uvumilivu wa Bibi Zuhura umeweza kumlipa kwa kiasi kikubwa kabisa, kwa sababu angeweza kugive up hapo awali, angeweza kukata tamaa na kuwa disappointed na kuweza kuyumbishwa na maneno ya watu kwamba hana sura nzuri, hana hadhi, kwamba Diamond Platnumz ampenda, anajiganganiza tu. Basi muda ule ule angeweza kuachana na Diamond Platnumz, na hivi sasa wawili hawa pengine wasingeweza kuwa wapo pamoja kama hivi ambavyo wapo pamoja. Kwa hiyo Zuchu kwa kuwa anampenda sana Diamond Platnumz aliweza kupambania kuhakikisha basi anakuwa na Diamond Platnumz na hatimaye basi dream comes true, ndoto zake zikaweza kufanyaje kutimia, na hivi sasa ni mke halali kabisa wa Diamond Platnumz. Serikali inatambua hivyo, lakini pia dini yao inatambua kwamba Bibi Zuhura ndiye mke halali kabisa wa Nasib Abdul. Na za chini chini kama nilivyokuambia, Zuchu bwana ni mjamzito kabisa. Zuchu ana kibendi, ana mimba Diamond Platnumz. Sasa Zuchu kupitia mitandao yake ya kijamii ameweza kufunguka na kusema kwamba Diamond Platnumz ni mwanaume ambaye anampenda sana, anajivunia kuwa na yeye kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa akimwambia kwamba anampenda sana. Yeye ni mwanamke wa kitofauti, amekutana na wanawake wengi ndio wana sura nzuri, wana mashepo, lakini in terms of behavior ni watu ambao sio wazuri kabisa, ni watu ambao hawana utu, hawana uvumilivu, hawana ubinadamu, wanadharau sometimes, kuna namna wanapishana hivyo. That's why akaamua kuachana nao. Lakini Bi Zuhura ni mwanamke ambaye ni wa tofauti sana, ni mtu ambaye ana roho nzuri. Tumeweza kuona vile ambavyo anakuwa anawajali sana hata watoto wa Diamond Platnumz. Kwa wanawake wachache sana ambao wanaweza kuwakuta wanawake watoto wako ambao umeshawazaa na wanawake wengine na wakaweza kuwajali, kuwakea, kuenjoy nao, ni wanawake wachache sana ambao wanakuaga na huo moyo. Actually wengi wanakuaga na roho ya kukunja ile kwamba kwa nini hawa watoto na nini, anakuwa ana ile roho fulani hivi. Lakini Zuchu ni mwanamke ambaye ni wa tofauti kabisa, ni mtu ambaye ana ubinadamu, ana utu, ni mama bora. Yaani tuseme kiufupi ni mwanamke ambaye ni bora kabisa. Ndio maana Diamond Platnumz aliweza kufanya hayo maamuzi ya kuweza kumuoa bibie Zuhura. Na Zuchu bwana ameweza kusema kwamba Diamond Platnumz anampenda sana, maana yake anapendwa sana na Diamond Platnumz na ana uhakika hawezi kumchiti hata siku moja, kwa sababu anampenda na ana wivu naye, anamheshimu, anampenda sana na amekuwa naye kwa muda mrefu, ana sometimes simu yake. Kwa hiyo anaweza akashika simu ya Diamond Platnumz hata masaa kadhaa hivi akaitumia anavyotaka yeye, akaingia sehemu yoyote, application yoyote ile bila shida yoyote. Ni dhahiri kabisa Diamond Platnumz na Bibi Zuhura wawili hawa wanaaminiana 100%. Maana yake kiufupi wawili hawa wanapendana. Ndio maana Bibi Zuhura ameweza kusema kwamba Diamond Platnumz hawezi kumchiti na mwanamke mwingine, hawezi kufanya huo ujinga hata kidogo, kwa sababu anamjali, anamheshimu na anampenda sana. Hivyo tu bwana, mambo ndivyo alivyo. Hatufahamu kama ni kweli wawili hawa wanapendana, lakini Bi Zuhura ndivyo ambavyo ameweza kuweka wazi kwamba anapendwa sana na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kwake haoni wala hasikii, anajivunia sana kuwa na yeye. Amekuwa na wanawake kadhaa miaka ya nyuma kidogo, lakini hajaweza kumfikia bibie Zuhura kwa sababu ni wazuri ndio, lakini kuna vitu alikuwa anakosa. Diamond Platnumz ana maisha mazuri, ana hela, kwa hiyo wanawake wengi walikuwa wanamfuata kwa sababu tu ni msanii, ana jina vile. Alikuwa anashindwa kupata yale the real love, ule upendo wa kweli kabisa, permanent love alikuwa anakosa. Alikuwa anapata upendo ule wa temporary tu, watu wanakuwa naye kwa kitu fulani. Lakini bidada Zuhura amekuwa ni mwanamke wa tofauti ambaye ana true love, ana mapenzi ya dhati kabisa na Diamond Platnumz. Licha kwamba Zuchu ana maisha mazuri, ana hela, ni msanii, ni superstar, ana uwezo wa kutafuta mwanamume yote ambaye anaendana naye, lakini akaona sio haja nitafuta wanaume wa nini. Kwa hiyo Bibi Zuhura ameweza kumpenda sana Diamond Platnumz, mapenzi ya dhati kabisa, kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kupendezwa nacho kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wanawake wengi ambao walikuwa wanakutana nao ni wale ambao walikuwa wapo naye kimaslahi, ni vile tu kwa sababu ni msanii ana hela hivyo, lakini in terms of true love walikuwa hawana true love kabisa. Lakini bidada Zuhura ni mwanamke ambaye ana mapenzi ya dhati, ana utu, ana heshima, ana ubinadamu. Ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Ndio maana Diamond Platnumz akaweza kumwoa bibie Zuhura kwa sababu ameweza kuona kitu cha tofauti. Wanasemaga siku zote mapenzi ni upofu. Unaweza kumuona mtu ambaye hafai, kama ambavyo watu walikuwa wanasema bwana Zuchu hafai, hana hadhi, hana sura nzuri, hana shape, lakini Diamond Platnumz kuna kitu cha ziada ambacho aliweza kukiona kwa bidada Zuhura, kwa sababu uzuri tu wa nje hauchangii mtu kuweza kumpenda mtu. Ndio unaweza ukachangia, lakini kuna vitu ambavyo vinaweza kufanyaje vikalimit mtu.
Aweze kufanyaje kutompenda mtu kutokana na tabia zake na vitu vingine kadha kadha, mambo mengi sana ambayo yanaweza kachangia mtu ampende mtu akuachana uzuri uwanja. Kwa Diamond Platnumz kuna vitu vingi sana ambavyo ameweza kuangalia kwa jicho tofauti, kwa jicho la tatu zaidi kwa bibi dada huyu Zuhura, na kuona ni mwanamke ambaye anafaa kabisa, ndio maana akaweza kufanya maamuzi hayo ya kumuoa. Na bidada Zuhura ameweza kusema kwamba Diamond Platnumz hawezi kumchiti hata kidogo, ni mtu ambaye anampenda mno, anamheshimu na anamjali, hivyo kutoka na mwanamke mwingine ni ngumu sana, otherwise labda awe amelogwa, amelewa, lakini kwa akili yake ya kawaida kufanya hicho kitu hawezi kabisa. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Una maoni gani juu ya hili? Make sure una drop comment yako chini ya video hili, basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa na huja subscribe, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo, kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu upendo, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa hichi ambacho nimeweza kukujuza, ni jambo ambalo ni la msingi sana bwana. Mambo ndivyo yalivyo mpaka hapo, mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tukutane next time na kwa heri, bye bye.